Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Sijawahi kufika Misungwi, leo ni siku yangu ya kwanza kufika hapa Misungwi na nashukuru kukaribishwa hapa. Nilivyofika nikaangalia na nilivyokuwa nawasikiliza kujua kuna nini na kitu gani ndani ya Misungwi, nilikuwa impressed sana kwa sababu ni kujenga msingi nzuri hivyo, na kama hii mradi kubwa ya soko itajenga msingi nzuri sana kwa hapa Misungwi, kwa sababu nilivyosema pale Mwanza ina runway ya airport, uwanja wa ndege, ile runway wapi ndege inashuka kubwa kuliko zote Tanzania. Sio airport, sio uwanja wa ndege kubwa, lakini runway ile inamaanisha ndege kubwa zinaweza kushuka hapa. Kwa hiyo point yangu ni hivi, inajenga trade zone nzuri. Wapi unaweza kuuza bidhaa kwenda nchi mbalimbali. Pia kutoka airport ya Mwanza ndani ya dakika 90 unaweza kufika nchi tano. Ni kuna nchi chache tu duniani unaweza kufanya hivyo. Pia kuna sehemu ya maji unaweza kusafisha mzigo kupitia maji. So hiyo inajenga economic trade zone nzuri, na kama Misungwi ikikaa seriously na hii project kubwa inaweza kuendesha uchumi sana hapa, mpaka Mwanza itakuwa inategemea hii project kama hii hapa Misungwi. Nimekuwa impressed sana na ile wazo ya Special Economic Trade Zone. Economic Trade Zone inaweza kusaidia miradi kubwa zije hapa, kwa sababu labda unawapa benefits fulani kama ukijenga factory yao hapa. Kama ukiwapa hizo benefits, unaweza kuona miradi watu waache kutengeneza Dar, wanakuja kutengeneza hapa Misungwi, kwa sababu benefits zake ni kubwa kuliko kuzitengeneza na mapato itakuwa kubwa zaidi. So kama kuna nchi mbalimbali, kwa mfano Brazil, kuna mji mmoja unaitwa Manaus, kwenye Special Economic Trade Zone ile inaendesha nchi kwenye exports pale, kukuza bidhaa kwenye nchi nyingine, kwa sababu wamewapa kodi, kulipa kodi ni chini zaidi wakifanya pale kuliko sehemu zingine kwenye nchi. Kwa hiyo kama ile wazo ya Misungwi kujenga Special Economic Trade Zone nimeipenda sana. Kwenye sehemu zingine unajua hapa kuna eneo kubwa sana na Misungwi kuna watu 350,000 walisema, lakini ile ilikuwa ripoti ya 2012. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi inaweza kuwa 400,000 na kwa hiyo kama watu wanaweza kutumia na kutegemea hawa watu kujenga hii sehemu, na wasitoke wasende Mwanza, wabaki hapa hapa nyumbani, wajue kuna fursa gani hapa. Na pia serikali inatakiwa ielimishe watu hapa kwenye district ya Misungwi ili watu wajue wanaweza kujenga biashara gani na wanaweza kupata mapato gani kusaidia hii eneo ya Misungwi wilaya. Kama mimi ningekuwa mkazi wa Misungwi na kijana ya Misungwi, kama ukiniuliza nifanye kazi moja tu, nitafanya kazi moja ni kulima. Hapa una sehemu kubwa sana, una opportunities kubwa kujenga shamba kubwa. Alafu ukilima, mapato ya kulima ni kubwa sana na watu waangalie. Na unajua vijana wengi wanataka, oh, niende Mwanza, sijui niende Dar, sijui nini. Angalia nyumbani, anza nyumbani. Kuna vitu gani naweza kufanya hapa Misungwi? Kuna eneo gani? Kwa hiyo kama mimi binafsi nisingekuwa Dar es Salaam au ningekuwa natokea Misungwi, ningeanza kulima hapa. Kwa sababu hapo ukishaanza kulima utatengeneza product. Product unaweza kusafisha huku na pale, alafu kitu nzuri ya hapa Misungwi kuna eneo kubwa sana. So Misungwi ina square kilometers 3752. So ni kubwa sana, na kama mimi ningekuwa kijana ningebaki hapa, ningejaribu kutafuta kutengeneza mradi mdogo ya kilimo.
Kwangu mimi hapa Misungwi, kitu ambacho nimeahidi na mchango wangu unahusiana zaidi na kwenye suala la upande wa elimu. Kuna miradi mingi ambayo inategemea kuanzishwa, kuna vitu vingi, kuna dhahabu, kuna vitu vingi vya kupatikana hapa, lakini tatizo ni hata wanafunzi ambao wanasoma hapa bado hawajaanza kufundishwa namna gani wanaweza wakalingana na fursa ambazo zipo. Kwa hiyo kazi yangu mimi hasa na kitu ambacho naangalia ni namna gani naweza kusaidia kuwezesha hilo, whereby shuleni kuwe kuna mitaala inayowafundisha wanafunzi fursa zinazoendelea, lakini vile vile kuwaruhusu kwamba wanapomaliza basi kwa uzalendo wao wasiende kutafuta kazi sehemu nyingine, lakini hapa hapa Misungwi na waendeleze kitu ambacho ni cha kwao. Kwa mimi sana sana nipo kwenye masuala ya ujasiriamali, kuongeza elimu ya ujasiriamali kwenye shule za hapa, lakini vile vile kuinspire vijana wafanye kazi wapewe elimu kwa mujibu wa opportunities ambazo zipo. Lakini vile vile kwa upande mwingine nimeangalia, tumezungumza kuhusiana na Baada ya kila muda wa miezi miwili kuweza kuleta icons ama kuweza kuleta watu wakubwa ambao wanaweza waka-inspire ama wakamotivate wanafunzi ili waweze kusoma, na hasa wanafunzi wa kike, kwamba mwanafunzi anaposoma ajue anasoma kwa sababu gani, ama lengo lake ajitambue anasoma kwa sababu gani. Na hivyo tutaleta watu kama mfano wasanii wakubwa wakubwa, tutakuwa tukiwaleta wakiwa inspire na kuzungumza kwamba mimi nilisoma kwa sababu hii, na unaweza ukafanikiwa na wewe unaweza ukafika, ili tuweze kudeliver ujumbe kiurahisi, kuepukana na mimba za utotoni, kuepukana na vitu vyote ambavyo huwa vinawasimamisha wasichana na wanafunzi in general kuto kumaliza shule, na kujenga Tanzania yenye watu waliosoma, wanaojielewa na wanaofanya kazi kwa ajili ya Tanzania, wanaosoma kwa ajili ya Tanzania, sio kusoma na kwenda kutafuta kazi sehemu nyingine.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.